Are dying, but other people still preaching the gospel, and others are living as a religion and move to Christianity.
Watu wanasikia ujumbe wa Injili kutoka Mungu mwenyewe.
People receiving the gospel from God Himself.
Watu kama zaidi ya 60 wanalota ndoto moja mule mule.
More than 60 people had the same dream in the same country there in Gaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yesu Kristo yuko hai.
Jesus Christ is alive.
Na usidanganywe shetani kuambia si hapana, wewe ukikufa utaisha, hautaonekana. Ndio mahubiri ya shetani mtu.
Let no one lie to you that after you die it's finished for you.
Na tuko humu hivi tuko tunaongea humu.
And we are here, we are talking, speaking.
Lakini kuko wengi ambao wana mashaka, wanasema aseme sasa nikikufa nitaishi. Maana yeye anafikiri akikufa na anamalizika. Hapana.
There are some people here who has a doubt in them that if I die, you're going to finish from there, or there is another life after this one.
Na shida kubwa yenyewe tuko nayo, kwa sababu miongoni mwetu,
And the problem that we had is because among us,
kwa macho hii ya nyama, hii macho hii,
in these physical eyes,
wengi hawayaonaka kiumbe cha rohoni, yani mwenye haiko mwanadamu, kiumbe cha rohoni wengi hawayaonaka. Na ndio maana mnashakia neno la Mungu.
many people have never seen a spiritual being. That's why they are doubting the word of God, because they've never seen a spiritual being.
Ndio maana watu wengi wanashakia neno la Mungu.
That's why many people are doubting about the word of God.
Anaona akikufa basi asena ndio anaenda.
They think that after they die, it's finished for them.
Duniani hapa tuko katika shida.
And in this world, we are in problem.
Ujumbe yenye tuko nayo
Our word of today is
ni watu ambao wanapotelea kanisani.
people who lost in the church.
Iko mkanisa lakini iko mule mule, lakini anapotelea mule.
He's in the church, but he's still lost in while he or she is in the church.
Tuangalie katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu,
Let's see in the gospel according to the Saint Luke,
hii ile sura yake ya 15 na mstari wa 8 mpaka 10.
chapter 15, verse 8 to 10.
Aliyeona tusaidie kusoma.
The book of Luke, chapter 2, verse 8 to 10. Billy?
Luka 15.
Yeah, Luke chapter 15, verse 8 to 10.
Okay, mwenye alipata atusaidie kusoma.
Anyone who's ready can read for us. Luke chapter 15, verse 8, we finish to 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwenye aliona atusaidie kusoma.
Anyone who's ready, Swahili, English can read for us.
Luka Mtakatifu sura yake 15 mstari wa 8 hadi 12.
Amen. Kumi, kumi.
Okay, asante.
Biblia nasema hii: au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimepata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Amen.
Amena.
Amen.
Yaani kuna furaha mbinguni mtu mmoja akitubu.
There is joy in heaven for one sinner who repents.
Hata mtu ambaye ile kifo ya kufufuka kwa Lazaro mbinguni haikufurahi.
Even the death of Lazarus, heaven they were not happy.
Haikufurahi. Biblia haisemi kabisa kama pale wa malaika walifanya shangwe. Hapana.
Bible doesn't say that the angel was rejoicing.
Wale wote wenye Yesu alienda anafufua, mbinguni hawakusema, aseme, hawakushangilia malaika.
All people in the Bible whom Jesus was giving the life after they died, so the Bible doesn't say that the heaven rejoiced for them.
Lakini kila mtu anapotubu
But everyone after he repents,
mbinguni kuna shangwe.
there is a joy in heaven.
Sababu ujiulize, sababu gani mbinguni kuna shangwe?
Ask yourself, why in heaven there is joy?
Tunaishi katika kambi ya shetani.
We are living in the camp of Satan.
Tuko katika shamba ambayo shetani anadhibiti.
We are in the gardens that are controlled by Satan.
Na kujitosha katika hii kuamua kusema mimi naacha mambo ya dunia na mfuata Yesu kabisa ni vigumu.
And to come out from that and decide that I leave all the worldly things and I go to Jesus Christ Is not easy.
Kwa sababu Ibilisi anatutega sana.
Because devil has many traps for us.
Ukisha labda umeacha mambo mengine, uzinifu, kupigana na mambo mengine kama haya, ulevi na uchawi na uganga, ile hauifanyi.
You can stop drinking alcohol, being a prostitute, and other bad things.
Ibilisi anakujimele kule.
Satan will still look at you.
Anasema sema acha nimchonganishe na faranga.
And they say, I'm going to bring a quarrel between her with her friends.
Analeta sasa faranga pale.
You're going to bring money there.
Ndio unaona watu, bibi na bwana anasema, bibi anasema usiguse faranga langu, na bwana usiguse langu.
A wife said, don't touch my money. And the husband said, don't touch my money.
Usiguse kwa faranga langu.
Don't touch my money.
Ule mwenye anatumika anaambia mwenye hatumika, usiguse kwa faranga langu.
The one who work, tell the jobless that don't touch my money.
Ni asena ni usiguse.
Yeah, this one is a bit a Centrelink, don't touch it.
Lakini Biblia inasema namna gani?
But how what the Bible says,
Watu wako mwili mmoja.
people, husband and wife are one body.
Kwa sababu ya pesa tusikose ufalme wa mbinguni.
Because of money, let us not miss the kingdom of heaven.
Tusikilizane, tuelewane jinsi tutazitumia.
Let's come together and agree each other how we're going to use the money.
Tusizitumie kwa kuzipoteza, lakini ikiwa tunaelewana zitatumika mzuri.
Let us not using them by wasting, but if you use it properly, going to bring good things.
Sisi ambao tumekuwa huku Ulaya,
As we are here in Australia, there is money.
faranga zinaonekana na watu hawariziki.
And people are not satisfied with it. They are not satisfied with it.
Hawarizike. Na faranga, watu kurizika kwa faranga ni hatari.
And to be satisfied with money is not easy.
Unaona wabilionea sawa Trump wangali wanazitafuta.
You see a billionaire like